Ametufikisha.
Amina.
Wengi ardhi imewala, wengi hawapo. Sisi ni wakina nani na Mungu tumempa nini? Haleluya.
Amen.
Ilikuwa juzi na jana nikamtumia kijana wangu posti moja ya yule binti aliyechapwa na Josephina. Huyo Josephina ni yule binti ambaye alikufa kule Kenya, aliuliwa na mume wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aliuliwa na mume wake. Nikamwambia mimi kuna kipindi nilikuwa ninaziita hizo roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza ukapita sehemu ukasikia mtu kabisa anakuita, njoo nisaidie, ninateseka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wengi kule Dodoma hawakunielewa, ila sasa hivi aliyotokea Kenya, kwa hiyo atakayesikia ile habari ndio atakuja anielewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Nakumbuka siku moja nilikuwa nimepanda kwenye pikipiki, nimebeba machungwa. Lile chungwa likadondoka. Baada ya chungwa kudondoka, na inama hivi kuokota, nikasikia sauti inaniambia, usiniache na mimi hapa nateseka, magari yanapita yananikanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Nikashtuka sana. Baadaye nimefika nikaita watu ambao ni uwanja, nikafika nikasema ile roho ambayo ilinisemesha pale njiani ninaichukua niliweka ndani ya mwili. Yule mtu akaongea akasema, mimi ndio mwenye hizi frame zote, nimeuliwa kwa sababu jirani yangu aliniomba gari yangu akabebee majani ya ng'ombe. Nikamwambia gari yangu mimi ni kwa ajili ya matumizi yangu. Alikuwa na pick up mpya tu. Akasema nimenunua kwa ajili ya matumizi yangu, sio kwa ajili ya matumizi yako. Yule mtu akamwambia ukimaliza hii wiki labda sio mimi. Kweli aliugua kichwa ghafla akafa. Baada ya kufa amepelekwa sehemu moja wanapaita Mpwapwa. Kufika kule akawatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwatoroka akarudi karibu na frame zake, anazilinda pale. Hana mwili, mtu ni roho.
Amen.
Usijiulize maswali, jambo hili linawezekanaje?
Amen. Amen.
Hebu kumbuka tajiri amekufa, amezikwa, alafu kuzimu kule anainua macho yake anamuona Lazaro. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usijiulize maswali, Samueli amekufa, Israeli wote wamemwombolezea. Lakini Sauli anakwenda Endori ndani ya mwili wa yule mwanamke, yule mganga, Samueli anaibuka mule. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yule mtu akaanza kuniambia tupo wengi, hata kule wapo wengi, mimi nimewatoroka. Nikaja nikajiuliza maswali mengi, hii issue inaendaje? Kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Na ni wachungaji tena wanasema kwa wazi kabisa kwamba Mungu amlaze mahali pema peponi. Ulipeleka magodoro?
Hapo sasa.
Ulipeleka vitanda? Yaani mavuno nivune mimi, unipangie pa kuyaweka. Kweli jamani? Halo. Halo. Tangia pale, ijapokuwa nilikuwa nimeshaanza kuzifuatilia zile roho, nikajifunza kitu. Kumbe kuna watu wengi walishapotea kwenye dunia na tunajua wamekufa, kumbe wanatumikishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baadaye kuna mchungaji mwingine alikuwa na kanisa pembeni pale. Yule mchungaji alikufa, alikuwa amekaa mbele ya bajaji. Ile bajaji ikapinda tu hivi kona, kateguka. Yule mtu akaanguka akajipiga kichwa akafa yule mchungaji. Alivyokufa wengi walijua tu amekufa. Kumbe akachukuliwa akapelekwa Moshi kwenye migomba. Kaenda kufanya nini kule? Yule mchungaji ile roho yake yenyewe pia tukaipata. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuipata nikamuuliza swali moja, wewe umekufaje? Akasema hivi, mimi kuna mtu mmoja tulipanga tufanye naye biashara, akachukua milioni 3 akanipa. Siku tu nimekamata hiyo milioni 3, mke wangu akaugua. Kwa hiyo nikawa nimetoa milioni 1 kama matumizi na pamoja kumpeleka mke wangu hospitali. Yule mtu akaja siku ya kwanza wiki, nampa tu tarehe, naambia usijali mtumishi, usijali, Bwana atafanya, usijali.
Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu aliniambia hivi, si umekataa kunitumikia, umekataa kunipa hela yangu, umekataa kufanya biashara ukiwa kwenye huo mwili. Sasa utanitumikia ukiwa haupo kwenye huo mwili. Yaani utauvua huo mwili na utanitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtu anakwambia hakuna uchawi, huyo mtu mchunguzi. Kuna jambo analificha huyo mtu. Yaani kuna jambo analificha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu ambacho nilikuja kujifunza vitu vingi sana, watu wengi sana hawapo kwenye mwili na wamepotea tu. Wewe jiulize, miili ya watu 42 wapo sehemu moja ya takataka. Na nukuu muongeze yule mtu, nilikuwa nimelala, akatokewa na Josephina kwenye ndoto. Josephina akamwambia, wewe unalala ndani, mimi nalala kule kwenye maji, kwenye baridi. Afu kwa nini unawaambia watu habari zangu? Yaani Josephina anamwambia dada yake, kwa nini unawaambia watu habari zangu? Akamwambia, naomba unisamehe, nilikuwa sijui. Akamchukua akaanza kumchapa. Kwa akamchapa akamwambia hivi, mimi sitaki kukaa hapo, mnichukue mnipeleke mkanizike nyumbani. Halo. Na kumbe Josephina huyo amewatokea watu wengi sana, sio yeye tu. Halo. Mwingine akahojiwa, ilikuwaje? Akasema mimi alinitokea akaniambia kwamba yeye anaishigi kwenye maji. Kwa nikaanza kujiuliza maswali, huyu dada siku nyingi hatumuoni mtaani, kule kwenye maji anaishije wakati ile sehemu ya takataka watu wanatupa matakataka pale? Hasa mili 42. Yule mtu anakwambia tangu 2022. Mwenye akili hapo aelewe jambo ile ni kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kweli mwili ukae kwenye maji usioze usinuke, wasijue? Halo, halo, hapo tunakuja kukamata au tunakuja kufuatilia ule unabii kwamba mwaka huu watu wengi watakufa. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni maiti zimeonekana. Je, ni wangapi ambao hawana kuwasemea na wamepotea? Wewe leo unanisikiliza. Kwani wewe ukilala na njaa kuna mtu aga anajua habari zako? Eh? Wewe ukipata shida kuna mtu anajua habari zako? Eh? Hapana. Lakini kuna watu wakipata shida wewe ndio kuwasaidia. Lakini wao wakipata shida, wewe ukipata shida, yaani za kwao ndio shida, za kwako sio shida. Sasa jambo la kiroho, turudi kwenye kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekufa vizuri kabisa. Wanamchukua, wanamvika sanda, wanampeleka kaburini. Halo. Wakachukua jiwe kubwa, wakaweka pale mlangoni. Alishuka kuzimu kuzubilia zile roho, alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Na alikuwa kaburini alikuwa ni nani? Naongea na watu, kama usemi amina, sema hata hamna basi. Halo? Aliyewekwa kaburini alikuwa ni nani? Na aliyeenda kuzimu kuzubilia zile roho na kumnyang'anya shetani ufunguo wa kuzimu na mauti alikuwa nani? Halo? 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 Hapa, hapa, hapa. Wewe hapa mbinguni wanajua ni tajiri. Duniani wanakujua kama wewe ni maskini. Wewe hapa mbinguni wanajua wewe ni mzima. Duniani wanajua ni mgonjwa. Ndio maana Yesu pale Kalvari alisema yote yame. Yote yame. Kweli ukijiangalia yamekwisha. Yameisha. Kwa nini kila siku ni mapambano? Kwa nini kila siku ni mabaya? Hadi linatoka hili linabadilishana, likitoka hili linaingia hili. Lakini nakwambia hivi, hii siku leo Mungu ambaye anafufua, leo akafufua maisha yako kwa jina la Yesu. Leo akafufua ndoto zako kwa jina la Yesu. Leo akafufua maono yako kwa jina la Yesu. Kuna mambo mengi kwenye maisha yako yamekufa. Kuna mambo mengi kwenye maisha yako yamepotea. Lakini siku leo Mungu aliziumba mbingu na nchi, yeye ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi, anayesema neno ikawa, Aliamuru ikasimama, akasimama upande wako, akafufua roho yako ya heshima, akafufua roho yako ya utajiri, akafufua mazuri yako kwa jina la Yesu. Mungu yeye ni Baba, tena ana nguvu, tena ana uwezo. Ipo hivi, leo asubuhi, ilikuwa jana, leo asubuhi saa 9 ya usiku mnahitaji nyesi alfajiri. Mimi tu asubuhi kwamba ikawa asubuhi ikawa jioni hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Leo asubuhi ile saa 9 ile alfajiri ya duniani sasa huko. Bwana Yesu asifiwe. Nikapewa somo. Somo utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Nimaliza kuliandika likakamilika vizuri, naanza kumshukuru Mungu. Sasa nilitoa lipate kibali, nikapewa somo lingine, ufufuo. Nikasema hii yenyewe hii. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Nikaandika maandiko yake yote yakaisha. Masomo yakakamilika. Kwa hiyo nikawa na masomo haya mawili. Kwa hiyo na somo la utajiri na somo la ufufuo. Sasa huu ufufuo unaosema hapa na huu utajiri unaosema hapa wote unakuhusu wewe. Sio baada ya kufa Yesu atakuja mawinguni, ataanza na wale waliolala mauti. Ninazungumzia ufufuke sasa hivi, yani sasa hivi. Ndoto zako, maono yako, taarifa zako zikafufuke, ukubali kuanza upya hii siku ya leo. Yaani yale ya kale yapite, ya kale yapotee. Yaani ukubali kuanza upya hii siku ya leo. Umwambie Mungu, ni kweli kabisa, ni mfano wa mbegu, nimeoza, gamba la juu limetoka, nahitaji kuota, nahitaji kustawi. Maisha yangu, ndoa yangu, afya yangu, uchumi wangu na mafanikio yangu lazima vistawi siku ya leo. Leo, leo, sio kesho, leo. Haleluya. Unaandika so Wakorintho wa pili 8:9. Msomaji nisomee hapo. Wakorintho wa pili 8:9. Kama upo kidogo kidogo nenda haraka haraka mwenyewe. Katona ndao Efeso 1:18 msomaji. Ngoja Wakorintho wa pili 8:9 nisome mwenyewe.